Wangu, nadhani ile safari yangu ya kwenda kuchapa injili imewadia sasa.
Amen.
Nataka nikachape injili, yani mwenye macho na aone na mwenye masikio na asikie.
Mungu akuongoze baba.
Amina. Amina mke wangu.
Ona sasa, umesahau kufunga kifungo.
Oh my God. Ndicho nachokupendea mke wangu. Uko makini sana. Mimi nasema Mungu asante kwa kunipa mwanamke mzuri alokuwa makini. Mke wangu, kabla sijaondoka, naomba nikabidhi mikononi mwa Bwana apate kukulinda. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ketie mahali pa juu pa enzi. Baba, najikabidhi mikononi mwako na koenda kuchapa injili. Baba, ukatume malaika wako viongozi wakapate kuniongoza. Na hapa nyumbani kwangu ulinzi wa Roho Mtakatifu uifunike kwa damu ya Yesu nyumba hii. Mke wangu awe salama. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amina mke wangu. Baki salama.
Hayo uko endako.
Nakupenda sana.
Nani?
Ni mimi mke wangu. Mbona unakuwa na hofu? Ni mimi bwana mke wangu nimerudi.
Haya, tumetoka sasa hivi tu hapa jamani.
Ndio, kuna kitu nimesahau, samahani kwa hilo. Kuna diary yangu nimeisahau, nataka niichukue tu, sijali mke wangu.
Hapana, subiri basi. Ngoja mimi nikuchukulie.
Aha, basi nitashukuru sana mke wangu.
Yeah.
Asante sana.
Hii hapa.
Mbona kama hauko sawa?
Hamna, niko sawa.
Kuna amani? Ubarikiwe sana.
Nawe pia.
Ubaki salama.
Samba jana umezingua mshikaji wangu.
Amna mpenzi wangu, si unajua mimi mtoto wa kike nyumbani, jana nilikuwa na kazi.
Sasa mimi si nimekupanga toka juzi.
Sasa unajua tena wifi yangu alivyokuwa mvivu, kwa hiyo inabidi kazi zote nifanye mimi.
Sasa kitu cha dakika 0 tu na wewe.
Oh Jesus. Tena hapa ndo tusheni. Na huu ni nani? Haya, nyumbani. Tuimbe na kumsifu Bwana, haleluya. Tuimbe na kumsifu Bwana. Nitatanga. Alo Tina. Unasema? Oh my God. Sawa.